Lakini vile vile rafiki yako kuwa ni mkweli kwake, kama yeye ambavyo anavyotakana awe mkweli kwako wewe katika ile miamala. Sio kwamba sema mimi yule namchuma tu, mimi yule nafanya naye kwa maslahi fulani tu. Hili ni jambo ambalo kwa sila sawa, kwa sababu siku zote almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu siku zote yupo katika tabia na mwenendo wa rafiki yake, basi angalieni nani ambaye wa kumfanya rafiki. Sasa jipambe kwa tabia zilizokuwa nzuri, ewe ambaye ulikuwa umefanywa kuwa ni rafiki juu ya rafiki yako. Unajua kwamba huyu mimi ni mtu wangu wa karibu, basi jipambe kwa tabia zilizokuwa ni nzuri, kuwa na muamala ambao ulikuwa ni mzuri. Usiwe wewe ni mnafiki, usiwe wewe ni mwenye kumfanyia khiana rafiki yako, usiwe na tabia mbaya kwa rafiki yako. Na ndio maana ukienda katika Riyadhus Salihin utakuta mlango mzima ambao unazungumzia watoto wanahimizwa kuwafanyia wema wale marafiki wazazi wao, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo Uislamu umelizingatia. Leo wewe umefanywa kuwa ni rafiki, umefanywa kuwa ni mtu wa karibu, akesha wewe unakwenda kumsema rafiki yako sehemu mbaya, unakwenda kumfanyia unafiki rafiki yako. Uislamu gani huo, ewe ndugu yangu Muislamu? Kadhalika wanawake na wao vile vile, ikiwa kwamba wewe kuna mwanamke fulani amekufanya shoga yako ndio mwandani wake, basi jitahidi kwamba uwe na muamala ambao ulikuwa ni mzuri kwake yeye, amiliana naye katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Zile siri zake ambazo anazokupa zitunze. Ikiwa kwamba kuna mtu umemfanya kuwa ni rafiki yako kweli, basi mtunze, mweke katika manzila ya ndugu yako. Shida yake iwe shida yako. Akipatwa na dhiki, basi vile anavyoumia yeye na wewe ndivyo unatakana uumie. Huu ndio muamala na hii ndio tabia ambayo ilikuwa ni nzuri, ewe ndugu yangu Muislamu.